Ni maana kubwa sana. Unajua tumeanza kupambana toka msimu umeanza, na leo mmoja wetu amepata changamoto ambayo tutapata taarifa nzuri kwa udaktari. Kwa hiyo tumeendelea kupambana kwa ajili yake na tunaamini Mungu atamsaidia, atarudi polepole, kwa kuwa pia ni likizo, atapata muda mzuri ya kurecover.
Kitu gani ulikiona kwa Pacome muda ule?
Mtu amekuwa na hamu ya kucheza hiyo mechi, amekuwa na hamu sana kwa kuwa imetokea ni maumivu ambayo hata mimi pia ningeweza kupata, lakini ni yeye mwingine ndio kapata. Sijatarajia hiyo hivyo, lakini ndio ishatokea. Namshukuru Mungu na tunamtakia heri na apone kwa haraka.
Wakati anapata ile injury ilikuwa ni karibu na half time. Ingekuwa si karibu na half time, labda mkaenda kuzungumza na makocha wakawapa moyo na kufanya mkawa cool down, hii ingekuwa hapa ingewaathiri kiasi gani kwenye mchezo?
Pacome ni moja ya wachezaji ambao muhimu sana kwenye timu. Yaani kama ukisema kutaja wachezaji 5 6 kwenye timu kwa misimu hiyo yote mitatu, ni moja ya wachezaji ambao ana umuhimu sana kwenye timu. Kwa hiyo yeye kutoka au kutokuwepo kwenye mechi ni kitu ambacho sisi kama wachezaji au mimi kama mmoja ambao nacheza naye ndani, kama hayupo mimi inaniathiri kiasi fulani. Kwa hiyo mimi namtakia apone kwa haraka.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Msimu umekuwa mgumu sana, up and down, up and down, up and down mara nyingi, yani tumeenda juu tumeshuka chini, tumeenda juu tumeshuka chini, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwisho wa siku tumemaliza vizuri, tumepata huu ubingwa. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru kila mtu, viongozi, wanachama, mashabiki, kila mtu ambaye amesupport hii timu mpaka leo tumefika kupata huu ubingwa. Ni kitu ambacho kimefurahisha wananchi wengi, na sisi pia kama wachezaji nimefurahi sana. Mimi kwa kuwa pia niko hapa msimu wangu wa tatu huu, nimeweza kupata pia tuzo hii, kwa nashukuru Mungu. Tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu.
Wakati mnacheza ligi kwa msimu mzima, mechi gani kwenu ilikuwa na ugumu kwa namna moja ama nyingine?
Kwenye ligi ya mabingwa mimi nitasema kwenye ligi kuu mechi zote mbili za dabi zilikuwa mechi ngumu sana, kwa sababu hatukuweza kupata matokeo mazuri.
Kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Sisi yote mbili tumedraw draw. Lakini pia mechi ya Dodoma ambayo tulipoteza ni mechi ambayo imeathiri sana timu kiundani. Unajua timu kama hizi ukipoteza mechi ni kitu ambacho watu hawakubali kwa haraka. Hata sisi wenyewe kindani inatuathiri kiasi kikubwa sana, inaumwa hata sisi wenyewe. Ukirudi nyumbani unafikiri, unakaa yani una kiasi fulani hivi wewe mwenyewe unaumwa. Kwa na hiyo kiasi ambao unaumwa ndio imetupa nguvu ya kuendelea kupambana, na leo hii tunaongelea ubingwa ambao tumeipata.
Presha ya tofauti ya pointi 2 ili muwe mabingwa dhidi ya watani zenu Simba, ilikuwa inawapa pressure kwa namna gani? Mlikuwa kule kambini mnazungumza nini?
Pressure kwenye mpira ni kitu ambacho kipo kila siku, lakini mimi kama mimi pressure naichukua kama motivation, kwa sababu kucheza kule timu kama Yanga au Simba ni privilege kubwa sana. Simba mwaka huu wameimprove sana, wamekuwa karibu na sisi, mechi zote mbili hatujaweza kuwashinda. Wameimprove sana, wamekuwa na timu bora sana, hiyo ni ukweli. Mimi naongea kama mchezaji na naona pia kwamba wana wachezaji wazuri sana sasa hivi. Kwa hiyo mimi nawatakia heri. Sisi kwa kuwa tumepata ubingwa mwaka huu tunamshukuru Mungu. Mimi nawatakia heri, na sisi pia kama timu kiundani tutaendelea kupambana mwaka ujao, tutarudi imara zaidi.
Max, tuzungumze kidogo kuhusiana na kombe la dunia. Tunaona DR Congo akiendelea kuonyesha ubora wao kwenye mashindano yale, lakini pia mchezaji ambaye ni mchezaji pekee kwenye kikosi cha The Leopards anacheza kwenye ligi za Afrika, Fiston Kalala Mayele. Kumuona Fiston Mayele anafanya mambo makubwa kama yale kwenye kombe la dunia, nyie kama wachezaji wa ndani mnaocheza ligi za ndani hapa Afrika, kitu gani kinawapa moyo kwa namna gani?
Ni motivation kubwa sana. Ni motivation kubwa sana kuona Fiston leo kufanya au kufunga kwenye kombe la dunia ni kitu ambacho hata mimi nikikaa hivi sikutarajia kwamba kinaweza kutokea, lakini kimetokea. Mimi kama mtu ambao anamfuata kwa nyuma, kwa sababu yeye amenitanguliza, mimi nampongeza sana. Sijampata yeye mwenyewe, lakini nimepata mtu ambaye yupo karibu naye, nimemtumia message nikamwambia hongera sana, naendelea. Mimi natarajia aondoke Afrika aende mbele huko zaidi, maana hapa Afrika ishatosha, shafanya kila kitu. Mimi natakia aende kule mbele, aende aendelee ukapambane kule. Ni Faida kubwa sana, na sisi ambao tupo nyuma yake kama hivyo nilivyosema, tuna furaha sana kwa ajili yake, tuna furaha sana na tunamtakia heri, aendelee kupambana. Next step nadhani kwa kuwa amefunga hiyo mechi, kocha atampa tena chance ya kucheza. Nadhani atafanya vizuri tu, kwa sababu ni yeye ni mtu ambao akifika pale kwenye box pale anakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi namtakia heri sana, namtakia mema sana, namtakia mafanikio makubwa sana, na tupo nyuma yake, tutaendelea kumsupport.
Unaiona the Leopards kiendelea kuandika historia kwenye kombe la dunia baada ya kufuzu kwenye hatua ya 16.
Yeah, everything is possible. Yani kwenye mpira ni dakika 90 ndio inafanya kila kitu. Kwa dakika 90 ambayo inayokuja, mechi ambayo tutacheza na England, kila kitu kinaweza kutokea. Mimi kama Mkongo nipo kwa upande wa nchi yangu, nawatakia mema na natarajia tutapata matokeo mazuri.
Hongereni sana.
Asante.